Kuna kitu naona inanikasirisha sana ya huyu mzee alisema ati watu sijui wameponywa. Sasa watu wakiponywa, madaktari wanakuja kufanya nini kwa kanisa? Ule mwanamke, shut up, don't bring nonsense. Ule mwanamke ambaye alikuwa amekunywa madawa, ametibiwa na madaktari, Matthew 9, alitibiwa na madaktari, pesa zikaisha, akaenda she was bleeding, akashika nguo ya Yesu. Yesu alimuitia madaktari, alimuitia madaktari. Sababu hapo ndio mimi naona nyinyi wazee itabidi mkunywe Panadol. Sisemi hakuna miujiza, lakini sasa hii madaktari wanakuja na vitu kwa crusade. Eh? Unajua kuna mama moja alikuwa hapa Nairobi, alikuwa anafanya hivyo, anakuja na watu na karatasi imeandikwa amepona. Do you remember that lady? Sitamtaja jina. Yeah? Ni mtu mwenyewe aende. John muone mtu. Mimi sijasema hakuna miujiza iko, lakini mnafanya kuna uganga ndani. How can doctors come to prove people in the church? How? Ask yourself that question. Na nimeona wewe msee umeombea sijui president wa wapi ameshikwa sasa. Sasa prophet bona hauko prophet bona prophet haukumwambia unakuja kushikwa na Amerika? Yeah? I'm older than you. I'm 73. Stop those drama. You are destroying the gospel of Jesus Christ. Sisemi hakuna miujiza iko, lakini mnaongeza chumvi sana. Hawa madaktari walikujaji mpaka kwa crusade, walikujaji kwa crusade. Watu ukiwaombea mpaka daktari aje.
So sahii ndo watu wengi wameanza kunotice venye mapasta wamekuwa wakidanganya watu in the name of wokovu ama kuponya and all that. Kuna hii story imewaka sahii kwa mitandao sana about Pastor Owuor ama Prophet Owuor. Okay? This is the same pastor mwenye watu wengi wameishi sana kubow down for, wameishi like kumworship. Anaitwa the Almighty, the Mighty. Watu wameishi, yani huyu pastor ukinguzia jina yake karibu na mshirika wake unaweza hata choma maji moto because of the way wanasifu huyu pastor akimuita my Lord, the Mighty, majina kubwa kubwa. Watu ndo wameanza kuona maukora na ambazo zinafanyika ama zinafanywa na ule pastor. This is the same pastor mwenye watu wengi wamepoteza mashamba, mali yake, mali zao juu yake due to uongo, due to manipulation and people that were quiet all this time. Wanasifu kitu haiko. Eh? And then mnaona Mackenzie amefungwa. You people think that Mackenzie is the worst pastor in Kenya. No, we have other pastors ambao wako more worse. Far, far worse than Mackenzie. Than Mackenzie. The same pastors wanafanya miracles are the same pastors wenye wanaenda outside country for treatments. Pastor anakunywa madawa, utapata this pastor akona medication huwa anatake daily, daily medication, but wewe unaenda pale believing that this pastor atakuponya. Some of you amuongeleleangi venye watu wengi wamepoteza maisha zao because of this pastor due to manipulation. Unaenda kwa kanisa you believe utaomba upone, but ukifika pale pastor anaanza kumanipulate ati yo, wachana na madawa, mwanadamu hawezi kuponya, Mungu ndio uponya na kuombea ushapona. Mtu alikuwa na ukimwi, unaenda pale kwa Owuor anakuombea, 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 anakudanganya ukimwi imeisha. Anakumanipulate na way that hata anakwambia usiende kupimwa, imeisha. Imeisha kidogo kidogo unakufa. Unaona pale uko na kansa, oh, imeisha katika jina la Yesu, imeponywa. Wachana na dawa, wachana na mahospitali, kidogo kidogo unakufa due to negligence. Alafu watu mko huko mnasifu, mnasifu, mnasifu. Nani akumbuki the other day this pastor alikuwa na mguu ilikuwa inamsumbua. Alienda kutibiwa ni India ama ni Italy. Why did he go to Italy? Yet kwa kila mkutano, kila crusade anatuonyesha amechukua miti za watu za kutembea, anatuonyesha venye ameponya watu.
What was the need of him kuenda Italy ama India? Yet yeye anaponya miguu za wengine. Eh? Ama mnataka kusema mganga ajigangi? Hmm? Anaponya watu miguu viwete. Na yake haikukuwa kiwete, yake ilikuwa tu kidogo leg pain kidogo tu hivi hivi. But he went outside for surgery. But yeye anaponya viwete. How comes? How comes? Hmm? How comes? Ule wa mbunge wa pale Meru alienda akaombewa mguu. Sasa hiyo kwa wheelchair alisimama hiyo siku akajifanya ako. Sasa hiyo kwa wheelchair. If kuna one thing inapotosha watu, I'll say ni bidii ya kutafuta Mungu. Bidii ya kutafuta miracles. Hiyo ni kitu ambayo inapotosha watu sana. And another thing yenye inaharibu mimi, for me, naongea tu like my opinion. Another thing naona ni kama inapotosha watu sana in our country is the way kuna freedom of worship. Freedom of worship iko too much in a way that watu watakufa, watapoteza life zao in the name of worship. And the government will be silent. Because these pastors ni wakubwa wakubwa, they are the ones wanaombea wakubwa wa nchi yetu. Nani hajaona penye Awuor ameishi kutabiri, oh, dunia inaisha, El Nino itakuja? Ni mangapi kati ya hayo yote yametabiri yametendeka? None. Dunia imeisha, dunia imeisha, watu wanauza mashamba, wengine wanamupatia mashamba. And people, watu wengine wako na ujinga sana. Mtu anakuambia kwamba dunia inaisha, uza mali yako, ukule pesa mapema, ama sijui hiyo, sijui donate kwa kanisa. Ukidonate kwa kanisa, zitaenda wapi na dunia inaisha? Na hivyo ndo these pastors wame acquire more land. Wako na a lot of many, many acres of land zenye wamenyang'anya watu in the name of dunia inaisha. Na serikali si imenyamaza. Na sisi binadamu pia we never learn. We never, never learn. Atusomange hata kidogo. And that's why I prefer some pastors than hao wenye wakutenda miujiza, because they lie a lot. Pastor anaenda anachukua mafuta hapo anaombea, Ati kunywanga hii utapona, kunywanga hii. The more unakunywa ile mafuta, the more cholesterol inakuwa mingi kwa mwili, the more unangojeka ma heart attack. Unangojeka ma heart attack, unakufa. Pastor anaweka maji kwa chumvi ati oh, kunywa hii sijui nini, unakula excess salt kwa mwili yako, unakufa hata na magoita. Pastor anakupea magonjwa in the name of kukuombea, na uko very blind. Una consume to whatever the pastor is giving you. Kuna mafuta huitwa olive oil, pure olive oil, which is okay kukula. Some of you will be thinking, oh, pastor ali purify hiyo mafuta ya olive oil. Na ni uongo, ni salad. Cholesterol inakuwa mingi kwa mwili, unagongwa na roho, fui kalas, unakufa. You are sick, unaenda pale unaombewa, wachana na madawa sijui nini, oh sijui nini. Even in the Bible kulikuwa na madaktari, kazi yao ilikuwa gani? Yes, yet Yesu alikuwa pale, alikuwa anafanya the miujiza. Miujiza ziko, lakini don't allow yourself to be blinded by the so-called miujiza. Usikubali. Usikubali. Na kungekuwa na miujiza, wale watu wenye wamekufia kwa msitu wakiwa na Mackenzie wenye wameuliwa na njaa hawangekufa. Do you know why? Because Mungu angeshusha mana from heaven. Like the way it happened in the Bible. Mana inashuka, mnakula, mnashiba, mana from heaven. Ingeshuka pale kwa msitu, wafuasi wa Mackenzie hawangekufa. Lakini walikufa because ni negligence, na Mungu hapendi ujinga. Mungu hapendi ujinga. Imagine you are reading Bible, you are going to church, and then you are worshiping pastor, calling him my Lord.
My lord, sijui mightiest, sijui whatever. Watu tufunguke macho, watu tufunguke macho, watu tufunguke macho. Sahii ni Prophet Owuor ameexposiwa peke yake, but he is not alone. In Kenya tumepea, Wakenya wamepea mapasta wengi simple life, easy life, luxury, yani life ingine hapo wanaishi, unashindwa huyu mtu anaishi life ya juu, ni wewe umempea, yet wewe uko very very poor. In Kenya ni ngumu sana hata some people to be rich because Mungu anakubariki na kidogo, you go give the pastor. Anatajirika, anazidi kununua magari, mautajiri, wewe unazidi kuteseka. Ni kama venye Jangwa aliimba ile wimbo, maskini atazidi kuwa maskini, tajiri atazidi kuwa tajiri. Ulikuwa unafikiria ni matajiri wenye wako na makampuni ama ni matajiri wa gani? Ni matajiri including the pastors we are worshiping today, including them, because hao ndo wanakula vizuri sana. Imagine sitting down and then pesa zitakuwa zinaingia kwa simu yako throughout. You just go there, unanunua kibuyu ya mafuta Eliando, eh? Ama ni Fresh Fry, unanunua na 5 lita 2 na 620 ama 650. Unakuja unaweka kwa kachupa kadogo kadogo, unauzia watu 10,000, elfu 15, elfu. Eh? On top of that wanatoa sadaka. On top of that tithe. On top of that wanabariki mchungaji. Wakenya tusipofunguka macho, ha? Tusipofunguka macho, the world next richest man atakuwa from Kenya and he will be a pastor. He will be a pastor. Na mpendi kuambiwa. Unaona, niona mwingine ako na kidney failure kwa TikTok and then watu wamejaa kwa comment section ati oh, enda ombewa na pastor fulani, enda ombewa. Kwa hizi makanisa mnapeangwa makidney mpya. Watu tunormalize kufanya kitu at the right time. If ni maombi, do maombi at the right time. If ni matibabu, do matibabu at the right time. Eh? But all in all, tutashinda hapa tukidanganyangwa, oh dunia inaisha, oh kunaenda kukawa sijui nini. Bullshit tu za mapasta guys. Na mauongo mingi. But wako biashara.